Ni mshike mshike viwanjani, mimi ni Ahmed Abdallah, tayari kabisa kujuza lojiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Mzunguko wa 9 wa ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania Bara umemalizika na kushuhudia Simba na Azam FC zikifungana alama kama ilivyo kwa Yanga na Mtibwa Sugar. Hii ni dalili kwamba ushindani umekuwa mkubwa msimu huu, ambapo zaidi ya timu 4 zinachuana vikali kwenye nafasi 4 za juu. Simulizi ya Baraka Mpenja inatupa tathmini ya VPL mpaka sasa.
VPL imepisha kalenda ya FIFA na raundi ya 10 itarejea Novemba 17 kwa mchezo mmoja kupigwa kati ya Singida United na Lipuli FC uwanja wa Namfua mkoani Singida. Novemba 18 mechi tano zitachezwa. Tanzania Prisons itawakaribisha vinara wa VPL Simba, Ruvu Shooting na Ndanda FC. Njombe Mji itaikabili Azam FC. Stand United na Mwadui FC zitachuana kwenye dabi ya Shinyanga, huku Majimaji wanalizombe ikimaliza kazi na Mbao FC. Novemba 19 mitanange miwili itashuhudiwa. Ndugu wawili Mtibwa Sugar na Kagera Sugar watapepetana, wakati mabingwa watetezi Yanga watakuwa wenyeji wa Mbeya City. Wakati huu timu zikipata muda wa kujipanga vizuri, raundi ya 9 imefungwa Jumapili ya Novemba 5 kwa wekundu wa Msimbazi Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0 mbele ya Mbeya City, wanakoma kumwanya bao pekee la Shiza Ramadhani Kichuya.
Jaza mpira mrefu, Kichuya, Shiza, goal! Shiza Ramadhani Kichuya, dakika ya 7 anawanyanyua wapenzi na mashabiki wa timu ya Simba.
Bao lake la nne anapachika Shiza Ramadhani Kichuya, nafasi nzuri ambayo pasi Jonas Gerard Mkude, Shiza Kichuya anamwangalia Fikirini Bakari amekaa upande gani na kuweza kutambaliza mpira chini chini kabisa ule na kuweza kukwamisha wavuni.
Lipuli FC nao walitoka sare ya 1-1 na Mwadui FC, Asante Kwasi akifunga kwa Lipuli na Abdallah Seseme kwa Mwadui FC. Jumamosi ya Novemba 4, Singida United walitoka suluhu na Yanga, Kagera Sugar akapata sare ya 1-1 na Tanzania Prisons, Njombe Mji ikasuluhu na Mbao FC, Azam FC kaichapa 1-0 Ruvu Shooting na Ndanda FC ikatoka suluhu na Mtibwa Sugar. Simba inaongoza msimamo wa VPL ikiwa na alama 19 sawa na Azam FC inayoshika nafasi ya pili. Tofauti ni wastani wa magoli. Simba imeweka kimiani magoli 21 na kufungwa matano, wastani ni magoli 16, huku Azam FC ikifunga magoli 7 na kufungwa mawili, wastani ukiwa 5. Nafasi ya tatu wapo mabingwa watetezi Yanga wenye alama 17 sawa na Mtibwa Sugar nafasi ya 4, lakini timu hizo zinazidiana wastani wa magoli ya kufunga na kufungwa. Yanga imecheka na nyavu mara 11 na kuruhusu magoli 4, wastani ukiwa magoli 7, na Mtibwa Sugar imefunga magoli 7 ikifungwa matatu na wastani magoli 4. Tanzania Prisons inafunga tano bora ikiwa na alama 14 sawa na Singida United iliyopo nafasi ya 6. Ukiangalia nafasi tano za mwisho, Ruvu Shooting na Buruza Mkia ikikusanya alama 5 na ndio timu pekee haijapata ushindi msimu huu, huku Stand United ikiwa nafasi ya 15 na juu yake ipo Njombe Mji alama 7, Kagera Sugar alama 7 na Mwadui FC alama 8 sawa na Majimaji FC na Mbao FC.
Kutokana na ushindani unaonekana kwenye VPL, mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka Tanzania TFF Salum Madadi amewapa kongole makocha wa timu zote kwa kufanya kazi vizuri na kusababisha changamoto ambayo haijaonekana miaka mingi.
Mabenchi ya fundi ya timu zetu za Premier League kufanya juhudi kubwa. Matokeo ukiangalia mechi za mwanzoni na hizi mechi za hapa mwisho mwisho, na sio mwisho mwisho such, angalau katikati labda baada ya mechi 3-4, yanaonesha coaches wanafanya mabadiliko kulingana na hali ya timu zao vizuri, na ndio maana unaona sasa difference ya magoli, tofauti ya magoli ya kufungana na kwa sio kubwa. Ukiangalia kwa mfano ushindi wa Mtibwa, sana sana amepata goli moja. Ukiangalia ushindi wa Yanga na Simba, sana sana akatoa draw kapata goli moja hapa mwishoni hapa. Inaonesha timu sasa ziko vizuri. Tunaweza tukaiona tofauti kwenye raundi ya pili, kwenye mzunguko wa pili, second leg, labda mechi za mwisho mwisho, pengine baada ya timu kukata tamaa, pengine sitoka bingwa na tia nafasi hii tu, mwingine labda ameshashuka, lakini pengine tukampata mshukaji mechi ya mwisho kwa trend ya mwaka ulivyo.
Kwa hiyo kwangu mimi hili ni jambo jema. Ni jambo jema ni kwamba ligi ina ushindani. Ligi ina ushindani mkubwa sana. Haijawahi kutokea kwa raundi zaidi ya mbili au tatu timu nne zina pointi zilizofanana. Yaani wanatofautiana kwa magoli. Na hapo mwanzo tofauti ya magoli kati ya mshindi wa kwanza labda na wa pili na watatu ilikuwa kubwa sana. Sasa hivi imepungua sana ile gap. Kwa sababu kwa mechi hizi tulizoshuhudia siku za mwisho mwisho hakuna mtu anapata ushindi mkubwa kama mechi zile za mwanzo ambao Simba alipata goli 7 katika mechi moja, walifungana magoli 3 na something like that. Hii ni kiashiria tosha kwamba ligi yetu ina ushindani.
Nao baadhi ya mashabiki wa kandanda wametoa mtazamo juu ya maendeleo ya ligi kuu ya Tanzania bara ambayo imepata hamasa kubwa zaidi tangu ianze kurushwa mbashara na kituo cha televisheni cha Azam pekee.
Kikubwa kinachonifanya ni furahi kwamba inaonekana kabisa kwamba ligi imekosa kama ile zamani tulikuwa tuna matokeo mfukoni. Yaani kwamba ikicheza Simba au ikicheza Yanga au ikicheza Azam tunajua kesa ni klabu fulani inashinda, yani unakuwa una uhakika. Lakini kwa sasa hivi tumeona jinsi Yanga ilivyobaniwa kule Singida, na pia tumeona jana Simba imepata ushindi, lakini ushindi wake umekuwa ni mwembamba mno. Alafu pia yani unaona kabisa hii ligi ina ushindani. Naweza nikasema ushindani unatokana na nini? Kwanza mwaka huu timu nyingi zimejipanga. Yaani kila timu imejipanga hasa katika kusajili, kuleta makocha professional kama alivyofanya Singida. Pia hata wazao unavyoona kama vile Lipuli ni timu ambayo imeamka mwaka huu, lakini tunaona kabisa inaikaribia, inachukua kama nafasi ya 5 hivi kama sikosei. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ni ligi ambayo ni nzuri na inatia moyo, kwa maana yani hata kama mtu anawekeza hela zake katika klabu fulani anajua kabisa hii hela nayoiweka hii inafanya kazi.
Ligi inavyoenda, ligi ni ngumu. Na ligi ni ngumu kwa maana kwa sababu kila mtu ambaye anacheza kwake au anacheza kwenye uwanja wake wa nyumbani. Maana tukisema kwake, vilabu vingine havina uwanja wao binafsi. Kwa hiyo mtu anapocheza uwanja wake wa nyumbani huwa anajitahidi kupambana achukue point 3, aidha achukue draw, sio kufungwa. Kwa hiyo kufungwa ni kutokea kutokana na nini, amezidiwa. Lakini kusema ule ukweli, ligi ya sasa hivi ni ngumu mno, haina mwenyewe na bado haizungumziki kwa utabiri.
Ligi ya msimu huu ni ngumu kuliko watu wanavyofikiria. Bahati nzuri au bahati mbaya ni kwamba ligi ya safari hii kila timu imejiandaa kuliko mwaka jana au mwaka juzi. Kwa sababu wachezaji wengi ambao kwenye hivi vilabu vidogo vidogo wametoka Simba na Yanga. Kwa hiyo inapofikia wanakutana mikoani, ligi zinakuwa, mechi inakuwa ni tafu kuliko watu wanavyofikiria. Mfano, tukiangalia timu kama Lipuli. Lipuli anafanya vizuri zaidi kwa sababu wachezaji wengi wametoka Simba na Yanga. Ukiangalia timu kama Singida United wana maprofessional wengi ambao wametoka nchi mbalimbali wamekuja pale. Kwa hiyo ligi inazidi kuwa tafu. Ndio maana unakuta watu hawapishani sana kwa point.
Kiujumla ligi kuu Tanzania bara kiujumla ni ngumu sana. Ukiangalia timu kubwa sasa hivi ziko katika hali ambayo tukizungumzia kwa mfano kama Simba. Simba imesajili na usajili mkubwa. Sawa. Yanga kadhalika na yenyewe hivyo hivyo. Lakini kwa ushindani ukiangalia na hizi timu ambazo za ligi daraja naamini zilizopanda hizi msimu huu ziko vizuri. Yaani kiujumla ligi sasa hivi ligi ni ngumu sana.
Wachezaji wa Simba leo wamekuwa kivutio kikubwa walipowasili mjini Sumbawanga na kupokewa na mashabiki wa soka. Wekundu hao wa Msimbazi walisimama kwa ajili ya kupata chakula maeneo ya Jangwani Sumbawanga, kama anavyoripoti Judy Ngonyani.
Hata hivyo, wachezaji hao walikuwa wakipita na kuelekea mkoani Katavi ambapo waliamua kupata chakula cha mchana mjini Sumbawanga na wakitarajiwa kurejea mjini Sumbawanga kwa ajili ya mechi za kirafiki Alhamisi hii. Mashabiki wa soka wa mji wa Sumbawanga nao hawakusita kuonyesha furaha yao pembezoni mwa basi la Simba.
Sana Simba kutembelea katika mkoa wa Rukwa, na upande wa jana tumefurahi kwa sababu wametoka Mbeya wamechukua pointi 3, na tunategemea Simba sasa hivi ilivyosajili vizuri lazima ichukue ubingwa. Tunaombea kila la heri kama wanachama wa mkoa wa Rukwa.
Hapa Sumbawanga ni kwamba timu yetu tunaipenda na sisi na viongozi wake wanatupenda, ndio maana leo tuko hapa, wako hapa Sumbawanga. Hivyo basi tujitokeze kwa wingi siku watakapokuwa wanacheza mchezo hapa Sumbawanga, ili Kuwapa sapota. Uwepo wetu ni kuwaongezea nguvu ya kimtaji ili waweze kuwatembelea washabiki wengine katika mikoa mingine hususan Katavi. Kadri tutakapokuwa tunajitokeza washabiki na wapenzi wa Simba, tutatengeneza msingi imara utakaoipa nguvu timu yetu kufanya vizuri na kuwa na mtaji ambao unajitosheleza kufanya mizunguko kadri ratiba watakavyokuwa wamepangiwa.
Nashukuru sana Simba na mwaka tutachukua bao. Bao na wasihi sana Sumbawanga tuendelee kuwa na Simba. Kama huko Yanga ama rudisha cheti njoo Simba.
Mshabiki wa Simba ni akifungwaga analia, ni nyumbani tunahuzunika kwa sababu hata chakula hali. Anaipenda sana Simba.
Naipenda Simba kama damu yangu ninavyoipenda. Na sisi tutashinda mwaka huu, sisi ni mabingwa. Watakaosema waseme, sisi tulizidi vipi? Kwani ndio wao mbona kule Singida hawajazidi? Hata goli la ziada hawajapata. Zaidi walikuwa wanarudi nyuma tu. Tulizidi, tulikuwa 9. Tulikuwa 9. Sisi tulikuwa wengi sasa na wao. Mtu kabiduka kichwa anajua. Alivyowafunga siku zile mbona kusema kama kazidi penalti ngapi wameshika?
Taarifa hiyo kutoka huko Sumbawanga inatupeleka kwenye mapumziko, alafu tutarejea. Ikiwa bado tuko sote katika Mshike Mshike Viwanjani, mimi naitwa Ahmed Abdallah. Klabu ya Simba imethibitisha kwamba kiungo wake mahiri Said Hamis Ndemla amepata nafasi ya kwenda kufanya majaribio ya kucheza soka la kulipwa nchini Sweden. Simba kupitia kwa mkuu wake wa habari na mawasiliano Haji Sunday Manara imetoa taarifa kwa vyombo vya habari ikisema Ndemla anaondoka nchini kesho kwenda kujaribu bahati yake katika klabu ya AFC Eskilstuna inayocheza ligi kuu ya kandanda ya Sweden na atakuwa huko kwa muda wa wiki mbili. Simba imeeleza kuwa inaamini Ndemla atafuzu majaribio yake na kama itakuwa tofauti ataendelea kuichezea klabu hiyo, huku ikisisitiza kwamba huo ni utaratibu wake wa kuwapa nafasi wachezaji kufanya majaribio ya soka la kulipwa. Ndemla kwa muda mrefu sio chaguo la kwanza la kocha Joseph Omog katika safu ya kiungo na mara nyingi huwa anatokea bench au kutocheza kabisa kwenye mechi mbalimbali za mashindano. Kiungo huyo mkali wa kuachia mashuti jana wakati Simba ikishinda bao 1-0 dhidi ya Mbeya City katika mechi ya ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, aliingia akitokea benchi kuchukua nafasi ya Mzamiru Yasin, ambapo katika dakika alizocheza alipoteza nafasi moja muhimu. Kikosi cha timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars kimeanza mazoezi katika uwanja wa Jakaya Kikwete Kidongo Chekundu jijini Dar es Salaam kujiandaa na mechi ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Benin. Mechi hiyo iliyopo kwenye kalenda ya shirikisho la soka duniani FIFA itachezwa Benin Novemba 12 mwaka huu, ambapo ushindi utaisaidia kupanda kwenye viwango vya soka vya FIFA ulimwenguni. Baadhi ya wachezaji waliofanya mazoezi leo ni Mohamed Isa, Hamis Abdallah, Dickson Job na Yohana Mkomola. Wengine ni Himid Mao, golikipa Ramadhan Kabwili, Rafael Daud, Boniface Maganga na Elias Maguli. Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania cha vijana wenye umri chini ya miaka 23 kilichojumuisha wachezaji 35 maarufu kama Ngorongoro Warriors kimeanza mazoezi leo asubuhi uwanja wa Karume jijini Dar es Salaam, ambapo kitapitia mchujo mpaka kupata wachezaji 25 watakaoingia kwenye kambi rasmi ya maandalizi ya Olympic ya Tokyo 2020. Kocha msaidizi wa timu za taifa za vijana Tanzania Oscar Mirambo ametoa tathmini yake ikiwa ni siku ya kwanza ya mazoezi.
Vijana wote waliokuwa wanasafiri wamefika salama, japokuwa sio vijana wote ambao wameripoti. Wote tunafahamu kwamba kuna vijana wengine wamecheza mechi zao jana, so tunawatarajia pia na wao leo mpaka jioni watakuwa wameshafika. Na kwa hivyo kwa maana ya kuwa na group yote, program ya group yote tutaanza kesho asubuhi, lakini kwa ambao wamefika ambao wako 28, of course tumefanya mazoezi vizuri, vijana wako kwenye sia njema kabisa, na tunaamini kabisa hizi siku 10 ambazo tutakuwa nazo kambini zitatumika kwa lengo hilo kubwa ambao tuko nalo la kuunda hii timu ya taifa ya vijana wa chini wa umri wa miaka 23, na ili baadaye tuendelee kufanya maandalizi tayari kabisa ajili ya Tokyo 2020. Vijana tulionao sio wapya, ni vijana ambao tunawaona kwenye clubs zao wakiwa wanacheza. Kwa hiyo matarajio ya kwetu sisi yako juu kwa kutambua Karama ambazo wako nazo kwa maana ya talents. Sasa kikubwa ambacho kinakuwepo ni kushika na kuyafanyia kazi mafunzo ambayo tunakuwa tunawapa, na mwisho wa siku tubakie kwenye falsafa ambayo tuko nao ya kuona kwamba tunatengeneza timu ambayo inaweza kucheza mpira, lakini pia sio kucheza mpira, inaweza kushindana na kupata matokeo.
Wapenzi wa masumbwi Tanzania watashuhudia pambano kali na laina yake kati ya mabondia Francis Cheka na Dullah Mbabe ambalo limepangwa kufanyika mkesha wa mwaka mpya 2018. Promota wa ngumi za kulipwa Tanzania James Angi amethibitisha Cheka na Dullah Mbabe kupanda ulingoni, huku akijinasibu kwamba ubora wa mabondia hao wawili utaleta burudani kubwa.
Na kwamba pambano hili limekuwa linasubiriwa kwa hamu kwa muda miaka takriban miaka miwili sasa hivi. Wadau wa masumbwi nchini Tanzania wamekuwa wakiomba kumuona Dullah Mbabe kama anaweza kucheza na Francis Cheka, na limekuwa pambano la msukosuko kwa sababu Dullah Mbabe alikuwa anataka, Cheka alikuwa anakataa, Cheka alitaka, Dullah Mbabe akakataa, lakini finally sasa tumeweza kukaa nao katika kitu kimoja, timu ya Dullah Mbabe na management ya Francis Cheka, na tumeweza kukubaliana na kwamba pambano hili sasa kama ninavyozungumza, uhakika kabisa linapigwa tarehe 31 mwezi wa 12 ambao mkesha mwaka mpya. Ni pambano ambalo litakuwa la raundi 12 dakika 36 ambazo zitakaweza kuamua kwamba kama Francis Cheka ataendelea kuwa bingwa, kama Francis Cheka ataendelea kuwa bingwa wa masumbwi nchini Tanzania, au kwamba tunaweza tukapata bingwa mpya kabisa ambaye atakuwa Dullah Mbabe, ni bondia ambaye anakuja kwa kasi kabisa. Kwa hiyo ni pambano ambalo nasema lina ni zaidi, hii inaita ni derby of boxing in Tanzania. Nasema kwamba ni fursa kubwa kwa Tanzania au kwa makampuni ya Tanzania kuweza kuwekeza nao kuangalia katika mchezo wa ngumi. Mchezo wa ngumi ni mchezo namba 2 sport baada ya soka, na unapendwa sana, una mahaba makubwa. Na kitu kikubwa ambacho kichwa kimemisi ile platform ya kuweza kufanya mchezo huu uwe katika 5 star. Sasa kampuni ya Hall of Fame Boxing Promotion iko tayari kabisa kuwaletea pambano kubwa la kimataifa.
Tumalizie na hii, mkurugenzi wa ufundi wa Chelsea Michael Emenalo ameachana na klabu hiyo baada ya kudumu kwa miaka 10 Stamford Bridge. Kuondoka kwa Emenalo kumekuja ghafla. Kipindi hiki kuna maswali mengi juu ya hatima ya kocha wa mabingwa hawa watetezi wa ligi kuu England EPL Antonio Conte. Emenalo amesema imekuwa ngumu kwake kufanya maamuzi hayo, lakini anaamini ni sahihi kwake, kwa familia na club, huku akisema anajisikia fahari kubwa kufanya kazi na Chelsea kwa kipindi kirefu. Inaelezwa kwamba Emenalo mwenye umri wa miaka 52 huenda akajiunga na Monaco, na hili ni pigo kubwa kwa mmiliki wa Chelsea Roman Abramovich. Abramovich amekuwa akimtegemea sana Mnigeria huyo kwenye harakati zake za kutafuta mafanikio ya Chelsea, akiwa ni miongoni mwa watu wachache ambao anawaomba ushauri. Taarifa hiyo basi inatuhitimishia Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Ulikuwa nami Ahmed Abdallah tukiangalia tu kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Nikusihi tu endelee kuangalia Azam TV na jukwaa la VPL hii leo, usikose saa 3:30 Azam Sports 2. Kwa sasa nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.